Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati meneja wa Metacha Mnata akikubali kuwa kijana wake ameweza kufanya makosa, kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi yeye amemtetea kipa huyo akisema kuwa wachezaji wangu si kwamba hawana adabu, lakini na wao ni binadamu pia. Kama ingekuwa wewe umeenda mtaani kwako halafu majirani wakupigie makelele na kukutolea maneno mabaya, huwezi kubaki kichwa chini. Kitu alichokifanya Metacha ni kutokana na kushambuliwa na mashabiki wake. Golikipa ni mchezaji ambaye akifanya kosa huwa linaonekana pale pale. Kweli amefanya kosa, lakini kilichomfanya akasirike ni mashabiki wa Yanga kumshambulia badala ya kumfariji. Kila mchezaji huwa anaharibu na anapoharibu mashabiki wanapaswa kuendelea kuwa wamoja na wachezaji. Haiwezekani mchezaji akikosea watu wamhukumu, alisema kocha Nabi, ambapo hadi sasa kipa huyo amesimamishwa na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans na siku za karibuni atapelekwa katika kamati ya nidhamu ili kuweza kujadili suala lake hilo la kuwaonyeshea kidole cha kati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya mchezaji huyo kufanya makosa na kusababisha Ruvu Shooting kuweza kusawazisha magoli mawili, na alikuwa manusura mchezo huo uishi kwa sare magoli 3-3. Hata hivyo, golikipa Metacha Mnata ameweza kuomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kuwa kwa niaba ya familia yangu, management yangu na mimi mwenyewe napenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwa viongozi wa klabu ya Yanga Sports Club, wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki wa klabu ya Yanga, mamlaka za soka nchini na wadau wote wa soka ambao wamekwazika kwa kitendo nilichokifanya jana. Nikiri hakikuwa kitendo cha kiungwana, hivyo najutia makosa niliyoyafanya. Mimi kama mchezaji wa Yanga na timu ya taifa napaswa kuwa mfano mzuri siku zote mbele za watoto na wanaotamani kuwa kama mimi na watu ambao aidha walikuwepo kiwanjani au waliona mechi kupitia televisheni majumbani mwao. Natambua mchango na umuhimu wa mashabiki kwangu binafsi na kwa klabu. Hivyo kitendo kile hakikupaswa kutokea. Natanguliza shukrani. Daima mbele, nyuma mwiko. Huyo ni Metacha Mnata akiomba radhi kwa mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.